Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni kuhusiana na hukumu za msafiri. Tutakuwa na adabu za msafiri na hukumu za msafiri. Katika hukumu ya kwanza kunako ujumbe wetu, qasru salati rubaiya, kupunguza swala ya rakaa nne. Fayusalliha rakaataini faqat, basi ataiswali rakaa mbili tu. Illa almaghriba, isipokuwa swala ya maghribi, fa innahu yusalliha thalatha, yenyewe ataiswali rakaa tatu. Na hukumu ya pili, jawazu lmashi ala lkhuffaini thalatha ayami bilayalihinna, ni kujuzu kupaka hofu mbili kwa masiku matatu na mausiku yake, yani mchana na usiku. Hofu mbili ni masoksi makubwa mazito ambayo yumkinu tatabu almashi alayhi, yanakuwezesha kufuatisha kutembea, yani kwa maana waweza kutembea nayo, ni kama aina fulani ya maviatu. Haya yatahitaji darasa lake kwa kirefu ili tuweze kuyafahamu, lakini yapo. Liqauli Ali radhiallahu anhu, kwa kauli ya Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, jaala lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama thalathata ayami wa layalihinna lilmusafir, ametujalia Mtume rehma na amani za Allah zimwendee masiku matatu na kwa mausiku yake, kwa maana siku tatu, lilmusafir, kwa ajili ya mtu aliyekuwa msafiri akivaa hizo hofu mbili, wa yauman wa laila, na siku moja na usiku wake, lilmuqim, kwa yule ambaye yupo mahala pake, yupo mjini kwake. Yani maana yake au yani fil mashi ala alkhuffaini, kupaka hofu mbili. Insha Allah, hizi ni hukumu mbili. Ujumbe wetu wa leo, tutaendelea na hukumu zifuatazo darsa inayofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.